Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, tunakualika na kukukaribisha ndani ya Data Sports. Karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndio nahodha wako bwana kwa nyakati hizi, lakini siko peke yangu, niko naye hapa Steven Mapunda. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade. Mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa nao kwa sababu mzigo wako pia utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Mapunda Steven, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Mimi niko vizuri, uzima upo wa kujaa tele.
Yes.
Namshukuru Maanani aliye juu.
Mambo ni mengi kweli kweli, hasa kwenye usajili wa klabu ya Yanga bwana.
Ndio.
Usajili wa Yanga kama vile umekwenda kutekenya sehemu fulani hivi. Unanipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Kumekuwa na vita ya namba Yanga Afrika, usifikiri masiara. Hii ni baada pia kuongeza sajili kadha wa kadha, na vita kubwa kwa sasa ni vita ya namba 8.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yeah.
Tuitazame vita ya namba 8.
Ya namba 8. Ni kweli kabisa.
Unaionaje vita ya namba 8? Kuna kina Mudathiri Yahya pale, akina Duke Abuya, lakini mwenye namba ya 8 yake asilia kabisa. Usajili mpya umefanyika pia, Lassine Kouma ameingia pale Yanga Afrika.
Lassine Kouma. Yeah.
Ni vita zaidi ya vita, lakini pia usisahau Maxi Mpia Nzengeli anaweza kucheza pia.
Ndio. Yeah. Namba 8. Ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli ukiangalia Romain Folz ni kocha ambaye huwa anapenda sana kwenye kushambulia, kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, lakini pia kwenye eneo la kuzuia kuwa na idadi kubwa ya wachezaji.
Yeah. Yes.
Hii ndio formula ambayo mara nyingi sana amekuwa akipenda kuitumia, na formation hizi amekuwa akifanya sehemu mbalimbali ambazo ameweza kuhudumu.
Yeah.
Kwa hiyo ni muumini wa hiyo formula ya 4-3-3, kwa maana ya kwamba anakuwa na eneo la kujilinda, eneo la kwanza linakuwa na watu wa 4, eneo la pili watu watatu, na eneo la tatu watu watatu.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa maana ya kwamba yeye kiwanja anakigawa katika zoni tatu, ukiondelea zoni ya mwisho ambaye ya goalkeeping, kwa kuanzia kwa goalkeeper kwenda mbele anagawa katika zoni tatu. Na kwa nature ya Yanga ina maana kwamba katika eneo la katikati kwamba kwa watu watatu, ina maana kwamba mara nyingi uweze kufanikiwa katika formula hii lazima uweze kuwa na defensive midfielder, lakini pia uwe na attacking midfielder wawili ambao wao wanakuwa kama central midfielders wawili ambao hao wanakuwa wanakusaidia kuweza kutengeneza balance ya timu.
Okay.
Kwa maana kwamba moja kwa moja tunaona kwa sasa Khalid Aucho hayupo, ambaye mara nyingi alikuwa akitumika katika dimba la chini kama kiongozi wa kuweza kuweka ulinzi.
Yes. Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa sasa Musa Barakonte tunamuona akiwa anakaa katika dimba la chini, lakini vita iliyopo ya kubwa zaidi baada ya Musa Barakonte, nani mwingine ambaye anaweza akasaidiana naye? Kwa mfumo wa 4-3-3 ina maana kwamba hapa kwa Dar es Salaam Young Africa kuna namba 8 wawili ambao wanaweza wakaenda kucheza katika matumizi mbalimbali ya kocha Folz na mifumo yake.
Yeah.
Kuna vita kubwa sana bwana Cisco, kama ulivyokuwa umesema. Tulikuwa tumezoea huko nyuma, tulikuwa tunamuona Mudathiri akiwa anatokea zaidi kiungo cha juu, lakini baadaye pia akaja kuimprove Duke Abuya naye akawa anatokea sana katika dimba la juu.
Kabisa.
Lakini pia mara chache alikuwa introduced kwenye kiwanja Abubakar Salum Sure Boy, alikuwa anakuwa introduced mara chache sana.
Kabisa. Yeah.
Lakini ukiangalia katika yote ambayo alikuwa anafanya Dar es Salaam Young Africa, walikuwa wanamkosa namba 6 pase, kwa maana ya kwamba walikuwa wakicheza na namba 8 wawili ndani ya kiwanja.
Yeah.
Ila tu Khalid Aucho alikuwa na brain kubwa ya kuweza kuweka utulivu, na ndio maana ilikuwa rahisi hata alipoondoka Yannick Litombo Bangala katika namba 6, yeye ilikuwa rahisi kuweza kushuka, kuweza kuweka utulivu.
Yes. Yeah, yeah, akaamua kuswitch na kucheza ile namba 6, lakini ili swali bwana ni gumu kweli kweli, watu huenda wasikuelewe kuambia Aucho sio namba 6 asilia.
Yeah. Yeah,
Aucho ni namba 8 ambaye pia alikuwa anafanya majukumu ya namba 6 vizuri, jambo ambalo likawasaulisha watu kila kitu, lakini by nature Aucho ni namba 8.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Yeah, yule ni namba 8. Kabisa kabisa. Na ukiangalia mrithi alikuwa amekuja kurithi namba ya Haruna Nkizima na Niyonzima ambaye alikuwa anavaa namba 8, na ndio namba 8 wa mwisho Yanga pale kucheza na kuweza kuaminiwa kwa kiasi kikubwa.
Yes. Kabisa.
Anaondoka Haruna, anaingia Khalid Aucho. Wakati anaingia Khalid Aucho, kumbuka kiungo cha chini ambaye watangulizi wake kulikuwa kuna Mukoko Tonombe ambaye katika ile phase ya kwanza iliyotangulia Mukoko Tonombe kama namba 6, lakini pia baadaye akaja Yannick Litombo Bangala ndo aliingia.
Yeah. Kulikuwaga na Bangala, lakini pia kulikuwa na msaidizi wao pale Zawadi Mauya, eh?
Zawadi Gift Mauya, Gift Mauya Naye pia alikuwepo kama namba 6.
Gift Mauya. Yes.
Lakini ukija kuangalia kwa Khalid Aucho alikuja moja kwa moja kuja kuhudumu namba 8.
Namba 8.
Lakini sasa baada ya mabadiliko kuweza kufanyika, Nabi ndipo akaanza kugundua na Gamondi alivyokuja akaanza kugundua kwamba huyu mara nyingi anaweza hata akacheza chini na eneo likawa salama zaidi.
Yeah. Okay.
Na ndio maana ukija kuangalia ile Yanga ya Nabi ikiwepo ya kina Litombo Bangala pamoja na Khalid Aucho, ilikuwa ni Yanga ya pasi nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Pasi zilikuwa nyingi sana.
Kabisa.
Rejea ile mechi ya Oktoba 30 mwaka 2021, Yanga dhidi ya Azam. Azam anakufa chuma mbili. Walipiga pasi mpaka yani Litombo Bangala anashika kiuno.
Okay.
Unakumbuka hiyo?
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni ya pasi nyingi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi ina maana Yanga sasa wameweza kumpata namba 8 ambaye anaweza akahudumu pale kwa 100%. Lakini bado pia kuna kutokana na matumizi, bado pia kuna vita nyingine, sio rahisi rahisi kuweza kumuondoa Mudathiri Yaya basi.
Okay.
Kwa sababu Mudathiri anakupa kitu kikubwa.
Ndio.
Anaweza kulinki chini, anaweza kulinki juu. Lakini pia anakupa energy na pia anakupa magoli.
Alafu anakupa pia energy. Yeah.
Anakupa assist na anakupa magoli. Na kitu ambacho kinashangaza zaidi watu wengi, Mudathiri kwenye nje ya 18 sio mfungaji mzuri. Ila ndani ya 6 amefunga magoli mengi na unakuta anafunga magoli mepesi akiwa yeye, yani open space. Yeye na goli anapasia, anafunga magoli mengi ambayo ameyafunga.
Tafsiri sahihi ni kwamba anajua vizuri kujiposition hasa tu anapoingia kwenye kile kisanduku cha mpinzani.
Anajua kujiposition. Yes. Kwa hiyo hiyo vita ya kwanza ambayo inakuja kuibuka hapa, Lassine Kouma amekuja kutangaza vita na Mudathiri Yaya.
Yeah. Ndio.
Basi hiyo ya kwanza ambayo inatakiwa tuweze kuiweka katika kabrasha yake, tuna reserve inakaa pembeni.
Okay. Yes. Kabisa. Kabisa.
Lakini vita ya pili hapo tunakuja kuiona kwa Duke Abuya. Duke Abuya bwana, nipe nikupe la tupate, uko vizuri sana. Nagusa nakupa pale, nasogea hapa, nakuja nageuka, nafanya hivi. Anafaa vizuri sana.
Ye kama amekuwa muasisi wa ile gusa achia.
Kabisa.
Duke anapenda sana kugusa na achia, tunakwenda kwao.
Kabisa kabisa. Na rejea mechi Simba Sports Club anafungwa goli moja katika ngao ya jamii msimu uliopita.
Yes. Ndio.
Lile goli ambalo linakwenda kufungwa na Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya alichokifanya aliwavuruga sana pale katikati.
Okay.
Zile pasi za gusa achia tuende kwao zilikuwa za hatari sana. Kwa hiyo pia vita nyingine ambayo inakuja kuibuka hapo ya Duke pamoja na Lassine Kouma.
Ya Lassine Kouma na Duke Abuya. Yes.
Hapo kuna vita nyingine ya tatu ya dunia inakuja kuibuka. Kwa sababu gani? Sasa tofauti ya Duke Abuya pamoja na Mudathiri, Duke Abuya nje ya 18 ananyosha.
Mudathir Yasini Abbas. Okay.
Anaweza kunyosha goti nje ya 18. Ila tu amekuwa target yake imekuwa sio nyingi sana kuwa
Sio nzuri akiwa nje ya 18 kabisa kabisa.
umeelewa, lakini ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga nje na akalenga lango, kipa akacheza au akagonga mwamba.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Mara nyingi anafanya majaribio ya namna hiyo.
Okay.
Lakini Mudathiri yeye akipiga nje ya 18 lazima ipae. Umeelewa vizuri? Kwenye target hayuko vizuri.
Yeah.
Lakini sasa unakuja kuona kwa Lassine Kouma kwa ufuatiliaji na takwimu zake akiwa kabla hajafika Dar es Salaam Young Africa, nje ya 18 yule mwamba anapiga na zinakuwa on target.
Na yule ana balaa kweli, nasikia juzi tu amechana nyavu mazoezini. Mzee wangu mzee Mpogoro kutokea Morogoro mji Kasoro Bahari alipata kazi pia kwenda kuirudishia ile nyavu, na mpira naambiwa ulikwenda mbali, mzee Mpogolo itabidi aende akautafute.
Kuukimbiza. Kuufuata. Kwa sababu ataulizwa yeye bwana, vifaa vilitoka kadhaa.
Mpira uko wapi mzee Mpogolo? Sasa mzee Mpogolo bwana akawa ananungunika, anasema huyu kijana mazoezi anakamiaje kama mechi, yani hatari.
Kwa Mpogolo sasa hivi naye pia amekuwa sehemu ya wachezaji. Yani mpira unaweza ukimbilie yani.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu usipokimbia na wenyewe unazidi kusogea. Umeona bwana? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vita nyingine hapo itakoibuka ya Duke Abuya pamoja na Lassine Kouma.
Na Lassine Kouma.
Lakini sasa bwana Cisco, kitu kingine ambacho watu wanashindwa kukielewa, kuna wakati mwingine Maxi Mpia Nzengeli pia huwa naye anaweza kucheza katika dimba la juu.
Yeah. Maxi sijajua, labda golikipa tu ndo nafasi ambayo yeye uenze hawezi kucheza, lakini Maxi anacheza namba yoyote uwanjani.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah.
Maxi Mpia Nzengeli naye pia ana uwezo wa kucheza katika dimba la juu pale.
Okay.
Inategemea tu na matumizi kwamba mwalimu ataingia na kitu gani, kwa sababu faida ya kumtumia Maxi, Maxi anakuwa na kuofa zaidi mnapokuwa na mpira, lakini anakuwa na faida zaidi mnapokuwa hakuna mpira.
Yeah. Mkikosa mpira, yes.
Mkikosa mpira anakuofa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu Maxi Na yeye pia ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa waondoke Dar es Salaam Young Africa, kama unakumbuka.
Yeah.
Ni nguvu kubwa sana imetumika kuweza kumbakisha Maxi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kama Maxi ameweza kubakishwa kwa nguvu kubwa, kwa hiyo inamaanisha kwamba hata kumweka benchi pia itumike nguvu kubwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo naona pia nafasi ya Maxi pia kuja kucompete katika nafasi ya namba 8.
Okay.
Lakini pia tuna mchezaji mwingine Pacome Pielo Zouzoua, huwa wamzungumziagi sana kwenye namba 8.
Nani? Pacome.
Mara nyingi sana anamzungumzia namba 10 na kutokea pembeni.
Yes, ama akiwa anatokea pembeni.
Akiwa anatokea pembeni. Lakini pia huyu mwamba naye pia kucheza dimba la juu amejitokeza mara kadhaa akiwa anacheza kama namba 8.
Okay. Yeah.
Naye pia anakuwa ni mzuri akiwa anacheza pia katika dimba la juu. Kwa hiyo hapo kuna vita nyingine ambayo inaweza ikaibuka dhidi ya Lassine Kouma. Kwa hiyo yote katika yote tunaona haitakuwa rahisi kuweza kumweka nje Mudathir Yahya Basi.
Yes.
Huyu kwa sasa ni mido ya taifa kwa Tanzania.
Ndio, ndio.
Amesha to prove right kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia tuna Duke Abuya, naye pia tunaona mechi Afrika Kusini pre-season iliyopita mbele ya wazungu wale alionyesha viwango vya hali ya juu. Lakini pia tumeona katika kikosi cha Gamondi baadaye anakuja Mirudi, tumeona alipokuja kuaminiwa mwishoni, Khalid Aucho akiwa haingii sana kiwanjani, tumemwona akiwa anaaminiwa Duke Abuya amecheza kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pia naye pia sio mtu wa kumchukulia poa.
Sawa.
Kwa kazi ambayo anakuja kuionyesha Lassine Kouma, lazima aweze kuwaaminisha watu kwamba anastahili kuweza kuvaa jezi ya Khalid Aucho mgongoni ya namba 8.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunaweka nukta hapo. Vita ya namba Yanga Afrika ni hatari baada ya Yanga kufanya usajili mzuri. Mimi naitwa MC Cisco, nitafuta wewe, namba yangu ya simu ni ile ile ya 0782 055 044 kwa ajili ya kazi za MC. Lakini kama unahitaji kutangaza biashara zako kupitia vipindi vyangu ilivyowafikia watu wengi, 0782 055 044 ndio namba yangu ya kiganjani. Nyuma ya kamera yuko Paco Kweli.